Jens, tumemaliza, si ndio?
Malizia. Wangoje nimalize uwanjani.
Oh, okay, sawa sawa sawa, kidogo tu, kidogo tu.
Regan ameongea kama nimenyamaza, au watu wameongea kama nimenyamaza. Wachani niwaambie, wachani kuuzia watu uoga, wachani kuuzia
Nayo yote ama kuna ingine iko mahali? Hii ndio akili uko nayo yote
Regan, relax,
watu
umetumia ama kuna
Regan, tulia,
uoga,
ingine mahali?
Regan, relax,
wachani kuuzia watu uoga.
Akili
Sisi
Regan, relax,
imeingia wapi?
hatuuzii uoga this time round.
Regan, relax, DK relax, DK relax.
Mmetuuzia uoga kwa siku mingi sana.
Wacha huyu madam amalize.
Hakuna siku mnakuja kutuambia Ruto alikuja na kusema bottom up. Sasa anafanya bottom up, hakuna. Kwa hivyo sisi tumekuja na agenda ni Ruto ya one term. Don't wait agenda ingine. Agenda ni arudi Sokoi, arudi Sokoi siku yake. Tumechoka na kunyanyaswa.
Sawa sawa, asante.
Bado tunangojea network ya pesa.
Asante shangazi, kidogo shangazi, kidogo tu. SSL, SL ni aje? SSL, shangazi umejaa ngori leo.
Poa poa sana, poa sana, poa sana. Okay, langu ni kutaka tu kuongezea ya hasa nataka ku advise sana sana wale watu ambayo wanajaribu kutaka kuunga ama wanamuunga Bwana Rais William Ruto mkono ya kumsupport na kumtafutia kura ya 2027.
Naona
The advice which I can give them is let them wakuje na njia ile ifaao because it seems it's better waende kwa table again wachore again, kwa maana vitu zimebadilika, vitu zimebadilika and penye iko saizi mwananchi na sio mtoto mdogo, sio watu wazima tu wa kupiga kura peke yake. Ni kila mtu mpaka watoto wadogo wamechoshwa na hii serikali. Inafika mahali penye unakuta hata mtoto mwenye ako na miaka 3 analalamika kuhusu serikali. Kwa maana ni nini? Mzazi wake analalamika, ndugu yake analalamika, ikiwa ni dada yake analalamika, anaona watoto wenzake wanafukuzwa shule. Ikiulizwa ni kwa nini, mpaka mtoto anajua ni Ruto ndio anatuma. Serikali ya Ruto imefail. So my brothers and sisters here, msidanganye Ruto. For the truth is, kama kungekuwa ni nchi zingine zenye zimeendelea, nchi kama Britain na za kina Amerika wapi, Ruto, president kama Ruto, it is better kutengeneza legacy yake ya baadaye, angekuwa asha resign. Lakini shida Africans presidents ni ngumu, ya anataka lazima ang'olewe pale na ang'olewe cha nguvu. And this time what I'm assuring Mr. President, our President Ruto, si ati tu tunamchukia, it is bad leadership yake na viongozi wenye ako nayo ndi maharibu, ndio sababu Wakenya wa sasa saizi tumechoka, Kenyans wamechoka na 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 shida na sikiza, mi mwaongea hapa nikiwa nimenyamaza.
Ngori akikatalia hapo tunatoa yeye.
Tafadhali wacha niongee, then you can ask later. Swali niko nayo. So Ruto, na nimezidi nikisema hii kitu, Ruto ako na bahati mbaya sana, kwa maana Ruto amekuja kuongoza kizazi ile ambaye na imemix na kizazi ya kitambo na kizazi ambaye yenye saa hizi haitaki kungoja. Ni kizazi kile kenye watoto wengine wanazaliwa hata kabla kama wataenda shule, unakuta tu mtoto ni genius, unakuta mtu anakuwa akiwa genius. So Ruto anaongoza enzi ingine mbaya, na angelikuwa mtu mzuri angetaka kuadapt ni ile angengoja, hata angekuwa anakaa chini na anauliza, anaita press, anauliza wananchi, mnataka nini? Kipao cha mbele ni mfanyie kama wananchi wa Kenya ambaye mlinichagua. Lakini kitu yenye amefeli ni moja, Ruto ya anajipiga kifua, ni mtu mwenye anafanya vyenye anataka, and that is where this generation they will not accept him. Na, and this is the reality. And if it is an advice which he can take, that, let him take that advice. Because although it is too late, it is too late him to change now because we Kenyans they are waiting for his last period yenye imebakia ya less than one almost mwezi moja na miezi mwaka moja na miezi 4 hivi imebakia wa, aende nyumbani in peace because they don't want it, hawataki kumtoa kwa kinyume ya katiba because although wanaweza kumtoa lakini hawataki hiyo because wanajua ata take that advantage isemekane that Wakenya wamemtoa kwa kinyume ya katiba. So Kenya nita advise to my brothers hapa. Yes, mko na tuko na hiyo uhuru ya kusupport mwenye tunataka, na nyinyi pia mko na uhuru wa kuuza sera za Ruto, lakini sometime mkimislead hivi, mnamdanganya, mnakuja hapa mnaongea, you are pushing, you are forcing somebody to support Ruto, and yet those people, they don't want to support him, they are tired with Ruto. Then mnaenda, unless kama mnamwambilia baadaye huko pasipo macheni mwetu that kwa ground ni kubaya. But if you are just arguing the way you are arguing here, mnaambiwa ukweli Ruto hatakiwi pia huko mnayo nyi mnaenda kumdanganya maybe for the sake of juu mnalipwa wengi wenyi ni maybe kuna kitu imempeleka pale, mnadanganya rais. Rais hana ground. Ukicompare enzi yake ya 2021, 2020, 2021 to 2022 ndio election ifanyike. Rais saizi ame lose out of maybe alikuwa na majority 2022 ama 2021 alikuwa na maybe 70 plus, ame lose almost more than 30%, if you believe me or not. Ame lose more than 30 out of 70 kama alikuwa na the majority ya watu wenye walikuwa na msupport as per now. What about next year? President sio ati watu wanamchukia. Me personally, we don't hate Ruto. But Ruto shida ni moja, leadership yake amefail. Ruto amefail complete. And why nikiona hapa mandugu zangu wanajaribu kuleta sijui Ruto amefanya amefanya. That is why you are getting him wrong by advising him that amefanya, and yet Wakenya wana complain. Eh? Corruption imemaliza hii nchi. In fact, Ruto promised a lot of things, and Ruto, the first thing what he promised, he ali promised about to fight about corruption, and instead, venye Ruto ameingia corruption, in fact, if you can compare, yake inaenda ikiadjust instead ya kuslow down. So please, Ruto amechosha Wakenya. Let us say the truth. Wakenya wamechoka na Ruto. Wakenya wamechoka na Ruto, and that is why for sure 2027 itakuwa ni ngumu, ni ngumu, not itakuwa ni ngumu. Watu wanadanganyana hapa ati is a sitting president, Ruto ni mjanja, sijui nini. Kwani unataka kuniambia kura ni kama mtategemea President Ruto ategemee vyenye ati sijui mtaiba, sijui mtafanya nini. Nasikia ndugu yangu hapa akisema, oh, ati what about hizi by elections zenye zinafanyika. Remember, by elections and presidential, it's something different kiasi kidogo. Why I say so? Let me compare you this hii president hii election ambayo inakuja itakuwa more than 202. If more some of us when waka hapa kama waliona election ya 202, this one it's going to be more than a 202. Why? Itakuwa ni that Kenyans versus Ruto, and that is the truth. Percentage kubwa itakuwa Wakenya versus Ruto kumng'oa kwa mamlaka, na watamuoa kwa mamlaka, sio kwa njia nyingine, kwa kupiga kura. Na kama, believe me or not, it will make an history even itakuwa beyond 2002, itakuwa more higher. Wakenya they are going kujitokeza na watapiga Ruto na kwa kupiga kura kung'oa Ruto. Na kwa nini kupiga? Because Wakenya wameoka na wanaogopa kuwa that Ruto, if inaweza kuwa mistake, God forbid, ikuwe mistake at Ruto tena arudi. I don't think inakaa Wakenya karibu utaweza kuta Wakenya karibu 50% they can shift this country, hata afadhali waende Uganda ama waende Tanzania. So that is nisikize, nisikize, sikiza Regan, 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 Regan,
Waanze kutafuta passports mapema, watafute passports mapema SSL, watafute passports mapema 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 ndio best.
Rigani, kama tuliingia State House, Ruto anaenda nyumbani.
Regan, Regan, tulia nikueleze. My sister, my sister, sikiza nieleze Regan. Regan, Regan, wacha nikuadvise.
Kwani Riga nini kagunia MP fulani wa tuta?
Sikiza tu Regan, let me advise Regan.
Unajua hawa, unajua hii tugunia ya tuta.
Let me please, my brother, let me talk. Let me talk. Regan, let me advise you for free. It is not in bad way. If kama hivi ndio muna push for Ruto to get votes, then you are wrong. And Ruto then is using the wrong people.
Advising me. You are giving your opinion, not advising.
I know I'm advising you because the way you are talking and I think you are just I mean I am just advising you.
That's your opinion. Sawa.
That is the truth. If you are using this way, I will, I will, I will, because I'm seeing that you are getting wrong.
Advise me in politics. Give me your opinion. Don't advise me.
I have to advise you because you are not genuine if you are saying that you are pushing to the people that they must vote for Ruto. I'm sorry. Kenyans that are tired, and these are different generations.
SSL, that's my position. You have your own position.
This Skiza, it is your position, you alone.
I have my own position. That is my position.
It is your position for you alone.
Give your opinion according to your position.
It is Look here,
Maliza SSL, maliza
Ataenda
look here.
tuongee, maliza
nyumbani.
Nani Muha, Muha, ni protect.
Kama tuliingia State House, ataenda nyumbani.
Muha, protect me please. Pro Muha protect. Let me tell Regan.
Anaconda lazima, Anaconda lazima aende.
Let me tell let me tell Regan.
Ongea, ataenda. Riga asikutishie, Riga asikutishie.
Skiza my sister, skiza my sister, tulia. My sister, skiza, skiza tu tulia. Skiza, we, Muha, Muha,
Pasipoti
Tuliingia State
Muha ni
za kwenda wapi?
House
protect.
Riga, Riga, Riga.
Muha ni protect.
hapo, tuliingia State House.
Muha tafadhali.
Tulia basi, tulia.
This is the first time.
Muha, hey, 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 hey.
Order, order, order. Nyinyi mkiongea mbona mwenzenu si mbona
Let me, bwana.
Ruto ndio atahepa hii nchi,
simwache mwenzenu amalize. SSL
Hey, my
sio sisi.
maliza,
friend, mimi
Ruto
mpatie mic.
nimeongea.
ndio atahepa hii nchi,
We, my friend.
Chief, chief relax.
Ruto ndio atahepa hii nchi.
Chief, chief kidogo, chief kidogo.
Kiza, wacha nimalize. Wacha nimalize yangu, wacha ni plate yangu, ni place yangu
SSL, SSL,
Hawa watu wa tuta wamechokesha
tafadhali nimalize.
SSL, SSL,
sana.
Tulia my brother, tulia.
SSL, SSL, SSL.
Yes.
Land please, please land so that hao wageni waongee.
Yes. Okay. Aya. Lakini wamenidisturb sana.